Wa tatu. Jona sura ya kwanza mstari wa tatu, tunaenda kusoma ile kitabu na tutabarikiwa. Topic yetu inasema don't run out of grace. Don't run out of grace. Hallelujah. Yaani usikimbie. Hallelujah. Waswahili hawako around. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niweze kusoma pale na tubarikiwe. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Jona sura ya kwanza mstari wa, wacha tuanze huyo wa kwanza hadi wa tatu ndio tuweze kufahamu hiyo habari vizuri. Maandiko inasema, one of the day the Lord spoke to Jonah, son of Amittai. He said, "Go to Nineveh, that great city. I speak out against it. I am aware how wicked these people are." Jonah, however, set out in the opposite direction in order to get away from the Lord. He went to Joppa, where he found a ship about to go to Spain. He paid his fare and went aboard with a crew to sail to Spain, where he would be away from the Lord. May the Lord bless his word. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona kichwa cha neno letu ni don't run out of grace. Hallelujah. Na hapa tumesoma habari ya mtu mmoja ambaye anaitwa Jona. Hallelujah. Jina la Bwana linasema ya kwamba Jona alikuwa mtumishi wa Mungu. Jona aliitwa na Mungu ili aweze kuipeleka habari njema sehemu inayoitwa Ninewi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. The son of Amittai. When God called him and told him he need to send him in the city. Bwana asifiwe sana. But Jonah, because he know God. Bwana asifiwe sana. Because he know God. Kitu moja nataka uelewe mahali hapa, wale wanaoasi amri ama wale watu wanaokwenda kinyume na amri ni wale watu wanaoelewa amri inasema namna gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hauwezi ukaivunja amri usioielewa vile inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko inanijulisha ama Roho ananiambia ya kwamba Jona alikuwa anamjua Mungu. Jona alikuwa anamuelewa Mungu. Jona alikuwa anaelewa kanuni za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivi basi wakati huu na hii kipindi, Roho wa Bwana akamtokea ama Mungu mwenyewe akamtokea akamwambia ya kwamba aweze kwenda Ninewi aipeleke habari njema. Ni kwa ajili ya ukombozi wa Bwana, ni kwa ajili ya uchungu uliomo ndani ya roho ya Mungu, ni kwa ajili ya ule mji, kwa yale matendo anayotenda, kwa zile vitu anazozifanya. Lihimidiwe jina la Bwana Yesu. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba na Yona alipopata hiyo habari akaanza kujiprepare kuweza kupeleka ile habari. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Lakini ile habari Yona alikuwa anajiprepare kupeleka sio ile habari amepewa. Kwa nini? Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inasema ya kwamba alipanga safari, sio kwamba hakuenda. Bwana asifiwe sana. Kwenda sio shida, shida ni unaenda kufanya nini. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inasema ya kwamba ule mstari wa tatu ambao ndio tulikuwa tunasoma, Yona alipanga safari yake kuelekea another ama opposite direction na mahali ambapo Mungu alikuwa amemtuma. Jina la Bwana lipewe sifa. Jona ametumwa Ninevi, lakini maandiko inasema ya kwamba aliingia katika mfuko wake Akatoa fedha, akalipa fare ya kwenda another city ambayo Biblia yangu imeita Spain, where we know Spain is the place of business. Spain is the place of doing your need. Spain is the place where you go because your own business. Bwana asifiwe sana. Spain is not where God sent you to go. Spain is not where the Spirit of God guide you to speak. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba Yona alikuwa ametumwa kwenda Ninevi, lakini akapanga safari yake ya kuelekea Spain katika biashara zake, katika shughuli zake. Lihimidiwe jina la Bwana Yesu. Maana maandiko inasema ya kwamba usije ukaachana ama ukakimbia kinyume na ile neema, usije ukaenenda beyond ile neema ambayo imekuita. Wakati Mungu alivyokuwa anakuita, wakati Mungu alikuwa anakuteua, when God had chosen you, He gave you grace to do His ministry. He gave you grace to do His will. But when you go out of your grace of the Lord, when you go out of the grace of what be beyond the plans of the God, that is your own cause. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu amekuita na uweze kuenda sehemu ambayo Mungu anakuita, wakati ambao unaelekea opposite na ile direction ambayo Roho wa Bwana anakuelekeza, hapo ina maana ya kwamba utalipa fare yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo direction naenda sio direction ambao ni ile iliyo na neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu anapokuita, wanakupa neema ambayo itakubeba kuifanya hiyo kazi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. If God call you to do ministry in Tasia and you go at Huruma and you go at Kawethei and you go at Machakos, that is your own need. Bwana asifiwe sana. Or that is your business. That is not the voice of God. Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu ilikuwa uweze kuelekea Ninevi, lakini ukabadilisha ukaelekea sehemu ingine. Leo hii watu wanaolia ya kwamba ministry haiwezekani, ya kwamba injili ni ngumu, ni wale watu walianzisha injili ni kwa ajili ya business zao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Business zao ni gani? Ni wakati uko kanisani lakini unatafuta kusifiwa. Ni wakati uko kanisani lakini unatafuta kuonekana. Hizo ni biashara zako, hiyo sio kwa ajili ya faida ya Mungu. Na hapo nataka kukuambia ya kwamba that is your own cost. Bwana asifiwe sana. Hapo utagharamika mwenyewe. Ikiwa, for example, our bishop is not the Lord call him to do ministry in Tasia. Oh, hallelujah. Hapa kuwa analipa renti kwa fedha yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo Mungu hajakuita, mahali ambapo Mungu hajakuelekeza, hapo unagharamika mwenyewe. Unaweza ukagharamika ndugu yangu, unaweza ukagharamika dada yangu, unaweza ukagharamika mtu wa Mungu, wakati unafanya huduma, wakati unafanya kazi ya Mungu kulingana crown of people. Bwana asifiwe sana. Yaani umeangalia ukaona hii eneo najulikana sana, hii area najulikana sana, kwa hivyo nikiitisha tu crusade watafika watu wengi, nikipanda kanisa hapa watakuja watu wengi. Hapo mtu wa Mungu, nataka kukuambia utambaki kulia, sababu hiyo itakuwa your own cost. It will cost you. Bwana asifiwe sana. Jona ametumwa Ninevi. Bwana asifiwe sana. Na hapo hatukusikia habari ya utalipa fare, ama tumesoma?
Hatujasoma ati utalipa fare ya kwenda Ninewi. Bwana asifiwe sana. Bwana amemwambia nataka uende Ninewi, maana nimeyaona maovu ya watu wa Ninewi. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko inatuambia Yona akaenda sehemu ingine, akaingia kwa mfuko wake, akatoa fedha, akalipa fare. Bwana asifiwe sana. Hii ni kama uelewi. Sasa hii kazi unayofanya ya kununulia microphone battery, hiyo haikuangi yako. Hiyo pesa Bwana anakuanga ameitenga na akakupea. Hallelujah. Hallelujah. But if you go at Machakos, there is church there called Korea Makata. Hiyo basi utaenda kununua na fedha yako. Utagharamika mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Mungu amekuita ni kwa ajili ya hii huduma, usimame katika pengo ni kwa ajili ya hii huduma, lakini uone ya kwamba huyu mchungaji sio wa kiwango changu, huyu bishop sio wa kiwango changu. Naweza nikaenda church fulani ambayo inaweza fanana na jinsi nilivyo. Nataka kukuambia ya kwamba pale utalipa tu renti, sikatai, ambayo ungelipa hapa Tasia, but ile kitu nataka uelewe, hiyo utalipa for your own cost. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yaani mtu wa Mungu, ile chakula ilikuwa ya anaitwa aje huyu mtoto wako? Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio unachukua ulipe rendi, lakini Mungu mwenyewe angeprovide mahali unafanya kazi, unapata mshahara iliyo zaidi ya hiyo, ni kwa ajili ya kusimama na hiyo kazi ya Mungu. Lakini wakati umebadilisha direction ukaenda where there is your business. Hallelujah. Spain. Hapo taingia kwa mfuko wako. Bwana Yesu asifiwe sana. In the Spain ni biashara ziko kule. Tunaweza tukawa tuko hapa, lakini hata wewe unaweza ukatufanyisha kazi ngumu, sababu uko hapa pia katika biashara. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Roho wa Bwana ananiambia ya kwamba wakati tuko kanisani, lakini kuna baadhi ya watu walio katikati yetu ambao wako katika biashara zao, ambao wanajitafutia jina lao katika hiyo huduma. Tunaweza tukang'ang'ana sana, tunaweza tukapitia vikwazo mingi, tunaweza tukapitia delay mingi, tunaweza tukapoteza vitu mingi, tunaweza tukagharamika na hata zaidi. Ni kwa sababu ya wale watu walio katika hekalu letu hawana biashara na kile tunaeneza. Sisi tunatangaza injili ya Yesu, sisi tunahubiri Yesu aliyo hai, lakini wao wanahubiri habari zao, yaani wao wako katika shughuli zao. Lihimidiwe jina la Bwana, maana leo hii ametembea mahali hapa, amekwambia mtu wa Mungu, kazi yake iko na neema, kazi yake wanaleta kila kiwango na neema yake. Hakuna level tunaweza tukaenda ambayo haina neema ya Mungu. Kila level Mungu anatupeleka wanaleta neema hiyo level, maana kile kinahitajika anaweza akaprovide, maana kile tunahitaji anaweza akapeana. Lakini wakati watu wa Mungu tunaweza tukabadilisha ile wito yetu, tunaanza kushughulikia mambo zingine, tunaanza kufanya sarakasi zetu ambazo sio Roho ametuitia, hapo itakuwa tutagharamika sisi wenyewe. Watu waliokosa tumaini na injili na wakaanza kusema wahubiri ni wanyang'anyi, ni wale watu waliokosa kufanya kazi ya Mungu mahali ambapo kuna wito wao. Wale watu walikosa kumtumikia Mungu.
Kwa fedha zao ni kwa ajili ya Mungu. Alipeana mahali akihitaji kitu kingine, aliyepeana mahali akihitaji biashara yake inuke, akuwa pale ni kwa ajili ya Mungu. Kuna watu wanalipa fare kutoka hapa kuelekea Mombasa, ni kwa ajili ya biashara zao ziinuke, au wako pale ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, wao wako pale ni kwa ajili ya biashara zao. Nami nimekuletea habari njema, maji utapewa ndio, kifagio utapewa ndio, kitambaa utapewa ndio, lakini hiyo itakuwa your own cost mpaka wakati utajua ya kwamba kuifanya kazi ya Mungu ni kwa ajili ya utukufu wake, kuifanya kazi ya Mungu ni kwa ajili ya neema yake. Yeye anabariki anapotaka kubariki, yeye ambariki wakati unapomulipa. Hauwezi ukamlipa Mungu, lakini unaweza ukamlipa mganga. Huyo unapelekea fedha, nataka kukuambia huyo ni mganga wako, huyo unapelekea mali yako, huyo ni mganga wako, huyo sio Mungu. Na vya mganga viko na mwisho, maana maandiko nasema ya kwamba ni heri wasiotegemea mwanadamu. Wakati dakika yoyote huyo mtu anaweza ikaangalia kariumaka, inaweza ikaenda sengemunenge, yani inaweza ikaenda rivers. Hapo wewe utabaki kulia, lakini wakati utakuwa unafanya huduma ni kwa ajili ya Mungu, hakuna kipindi itakachofika uweze kuishi ya kwamba nimepoteza, maana kile ulitoa hicho kilikuwa cha Mungu, na unaweza kuendelea na safari, maana Roho wa Bwana atakuwa wa kukusaidia. Roho wa Bwana atakuwa anatembea na wewe. Roho wa Bwana anatembeanga na wale watu walio tayari kufanya kazi ya Mungu ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna kazi ya Mungu iliyo ngumu. Maandiko inasema vizuri, njooni kwangu nyinyi mlio na mizigo mizito, nami nitawapumzisha na mbebe mzigo wangu ambao ni mwepesi. Bwana asifiwe sana. Kazi ya Mungu hakuna mahali itakugharimu wewe mwenyewe. Kazi ya Mungu huwa anapeana kila hitaji lako kwa neema yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hauwezi ukapeana fedha zako na ukasema ya kwamba nimepoteza. Hapo ulikuwa unapeana ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ile siku utasikia ndugu au dada anakuambia nimesupport hiyo huduma zaidi na ijawahi inuka, huyo alikuwa na support yule mtu wa Mungu alikuwa pale, hakuwa na support Mungu, na hiyo alifanya for the kakakikoko, yaani alifanya ni kwa ajili ya kosti yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikiwa utafika mahali mtu wa Mungu uhisi kugharamika ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, wewe haukuwa unafanya kazi ya Mungu, ulikuwa unafanya kazi ya mtu. Ya. Kazi ya mtu wa Mungu nafanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Ni kazi si ya Mungu, lakini ya mtu wa Mungu, ni ya mtu. Bwana asifiwe sana. Na hapo itabidi ikugharimu, na hapo itabidi uhisi kupoteza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikiwa ukisimama hapa unahitaji tuweze kusikia jinsi unaweza ukahubiri, jinsi unaweza ukachucha Roho wa Mungu, hapo nataka kukuambia itakukoti, maana utatoa na hata sauti ingine si yako iwe, yaani utavinyika mpaka usikie, kumbe ni wakosti, inakukosti sababu hufanyi kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaambatana na neema yake. Wanapeana neema Ili kaweze kukuelekeza. Haleluya. Ukifika hapa ikiwa unahitaji Roho wa Mungu atukuke, Roho wa Mungu atawale, wewe jifanye hauelewi kile unaenda kufanya. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa practice hapa jana na tuka practice nyimbo nyingi, lakini hizo nyimbo tulifanyia practice si ati ndizo tutachucha roho nazo until the time we will know the song we are going to sing. It is all about Holy Spirit. Praise the Lord. That is where we will able to invite Holy Spirit in the altar. Hallelujah. And will cost us nothing. But if, hallelujah, hallelujah, kuna kawimbo yako umeprepare for the whole week na unasema hii niliona Mboni Mwaitenge ameimba wakaanguka na viti, na hii na mimi nikiimba wataanguka. Oh. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Itakukosti. Bwana asifiwe sana. Wacha kujifanyisha gharama zingine ambazo hazina haja wakati unatafuta sifa zako mwenyewe. Tafutia Mungu sifa. Kuwa hapa ni kwa ajili ya Mungu. Kuwa hapa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Fedha zako unatoa ni kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajua ni kwa nini tunaweza tukawa tuko, Bwana asifiwe sana. Yaani tuko na uwezo wa kulipa rent. Bwana asifiwe sana. Lakini tunakosa. Nafikiria ni kwa nini? Bwana asifiwe sana. Ikiwa wakati hiyo neema ilipoachiliwa tulinung'unika, tukasema tunaharibu fedha yetu. Bwana asifiwe sana. Hapo itaanza kutukosti kutoa. Yaani lazima uhisi umefinyiliwa. Sababu ya ile maneno unaambiwa utoa. Toa ndugu, toa dada, fanya hivi, fanya hivi. Hizo saraka zote ndipo uweze kutoa. Imegharimu yule anatueleza hiyo maneno, na pia inatugharimu sisi kutoa. Kwa nini hatuko kwa ile neema? Wakati watu wa Mungu tunafanya kazi ya Mungu, wacha tuambatane na hiyo neema vizuri. Wacha tuweze kujiachilia. Bwana asifiwe sana. Tuweze kupenda Mungu. Haleluya. Na tuachane na mazoea. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo nilikuwa nakuja. Mazoea huwa inaua grace. Haleluya. Mazoea, Anthony, ukizoea ati wewe ni mwimbaji na ukisimama kuimba lazima watu wabarikiwe, utakuwa na mazoea na utaimba na tukose kubarikiwa. Ni sababu ya mazoea. Maandiko inasema pale ikimalizia, Yona anasema ya kwamba alikuwa anamjua Mungu vizuri na kujua wewe ni mwenye rehema. Bwana asifiwe sana. Yaani alikuwa anaelewa. Acha niende na wewe, najua hujafika huko. Bwana asifiwe sana. Jona wakati alitumwa na Mungu, kuna kitu moja alielewa. Bwana asifiwe sana. Hii ni ya roho sasa. Kuna kitu moja Yona alielewa. Nikienda nitangaze mtakufa msipoacha dhambi, na wale watu waendelee na dhambi, na huyu Mungu awahurumie wakose kukufa, mimi ndio hao watu wataniua. Bwana asifiwe sana. Akazoea Mungu. Ni kweli Mungu wetu ni wa neema, lakini kile amekutuma ukafanye, enda ufanye hicho. Wachana na mazoea katika kanisa. Tumekaa mahali pamoja kama kanisa, ni kwa nini? Sababu tumezoea kanisa letu linakuanga na watu 100, na wakifika 100 hawawezi pita pale. Nami nahitaji nyimbo zangu nihudumie watu 200. Kwa hivyo wachana na wacha niache kuimba hapo, wacha niende sehemu ingine ambayo naweza nikaimbia wale watu 200. Hapo utaenda kwa your cost. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are we together? Am I talking? Bwana asifiwe sana. Can I prophesy? Bishop amesema bado.
Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wachana na can I prophesy, mtu wangu? Yeah. Anaweza akapripika hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini iwe haiwezi timia, sababu ilikuwa cost yake, hiyo ilikuwa maneno yake, ameharibu tu maneno bure. Bwana asifiwe sana. Maneno ya nabii haifai kutoka bure. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini wengine wanaitoa ni sababu sio neema ya Mungu imemwangukia. Nabii aongeagi ovyo ovyo. Nabii sio kila mtu anakuwa ametumwa kwake. Angalia Second King verse 1. Elisha alikuwa katika huyo mji. Bwana asifiwe sana. Elijah alikuwa hapo na kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaamini miungu. Lakini Elijah hakuna siku alipopanga safari yake kwenda kwa ule mfalme. Halo, halo. Niko na uwezo wa kutabiria rais wa hii Kenya, lakini unless Mungu anje na anitume kwake, sina hiyo kazi na sina hiyo biashara. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa nitaenda huko at my own cost. Thank you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Elijah alingojea mpaka Roho wa Mungu akamwambia, enda ukutane na hao wasee wametumwa na huyo mfalme. Waambie ya kwamba hatatoka hapo, atakufa tu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So, mtu wa Mungu, sio mbaya kutabiriwa na sio mbaya kuendea kitu chochote. Najua ya kwamba hawa wako hapa wako sawa. Hao naongea habari zao hawajakuja. Hallelujah. Lakini usiwahi fika mahali uone ya kwamba, yani uanze kuhisi msisimuko mwingine ati can I prophesy to you? No. Oh, Bwana asifiwe sana. Unless God himself sent you to go and meet that servant of God. Wacha ujinga. Bwana asifiwe sana. Ikiwa Mungu hajakutuma, mbona uweze kujielekeza mwenyewe? Mbona uweze kwenda mwenyewe? Bwana asifiwe sana. Wakati we met with servant of God, Pastor Patrick, aliniambia tunaweza tukahubiri na yeye, tunaweza tuka, sababu mimi ni mtoto wake kutoka kitambo. Bwana asifiwe sana. Akaniambia sababu hii mji huku ni mbali, anaweza akawa na provide fare for me. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuweza kumwambia kwamba mtu wa Mungu, sifanyangi kwa mfuko wa mtu. Bwana asifiwe sana. Pesa, ikiwa Mungu mwenye aliniita hawezi kunipea fare ya kuja mpaka hapa, hakuna haja ya kuja hapa. Ai, mbona tubembelezane? Bwana asifiwe sana. Nilitulia tu na nikangoja hiyo siku ifike, lakini fare ikapatikana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Captain, Mungu anaweza akakutuma Machakos, na ikiwa utaamini ya kwamba ninaweza nikahubiri Machakos kila Sunday saa 12 nakuwa pale, Mungu ata provide for your journey. Lakini ikiwa utabadilisha na ukuje hapa, kutoka pale kuja hapa ilikuwa 200, kutoka hapa kwenda Machakos ilikuwa 500. Haleluya! Ile 500 ingepatikana, lakini hii 200 itakosekana. Utaanza kugharamika for your own cost. Kwa nini? Haujaenda kwa njia za Mungu. Haleluya! Mpaka wakati watu wa Mungu tutakubali ndani ya mioyo yetu, mahali tumesimama ni kwa ajili ya Mungu, na ufanye hiyo kazi ya Mungu kwa hiyo kipindi ukiwa tayari kusimama katika pengo. Hiyo haitakukosi chochote, hata utaelewa hiyo pesa itakuwa ikitoka wapi. Wewe utakuwa ukituambia ya kwamba ikiwa ni 2,000 utakuwa ukilipa hapa, na uko tayari na umeongeleshana na Mungu, itakuwa Lakini nataka uelewe hivi, ile siku hiyo pesa itapatikana na uweze kuiweka kwa biashara zako, kutoka pale itaanza kukukosti, hata hiyo biashara itakostiwa. Bwana asifiwe sana. Siku moja nikiwa tu na huyu sweetie wangu, ni tulikuwa tunadaiwa kwa kanisa, tulikuwa tunahitajika pesa ya rent, na yeye alikuwa anahitaji pia kusukwa. Bwana asifiwe sana. Ni kusukwa ama ni, najua hii Kiswahili kuchukwa, eh? Hii Kiswahili umeelewa. Alikuwa anahitaji hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa nikaenda kazini on Friday. Nikapata 2,000. Nikakuja nikaambia mke wangu, sasa nimepata 2,000 na kanisa tunahitajika rendi ya hizi 2,000. Unaonaje? Si nipeane 1,000 na hii elfu ingine unaweza ukasukwa. Akaniuliza, na ikiwa Mungu alikuwa amepeana ya rendi? Bwana asifiwe sana. Basi nikajua niko na mke ako na hekima, nikalipa renti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nataka uelewe ya kwamba ningethubutu, maana wakati nilituma ya renti, hii pesa ya renti ilikuwa inaingia kwangu, kwa hivyo nilikuwa na 6,000 na ilikuwa inahitajika 8,000. Sasa wakati hizo nimepata hizo zimefika 8,000, nikatuma. Kutuma, customer mmoja nilikuwa na deni yake, yaani alikuwa namdai. Bwana asifiwe sana. Alikuwa nimemdai 3,000. Akanipigia simu. Yeye ananiambia, hii tunaweka kwa hii namba? Mwambia eh. Akaweka. Bwana asifiwe sana. Nataka naongea hivyo nikimaanisha nini? Ningetumia ile 1,000 kununua weave za kusuka mke wangu. Bwana asifiwe sana. Hata inaweza kuwa hiyo kesho yake nitaenda kwa hiyo kazi, nikose hata kitu, nikose kuuza chochote. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Wakati Mungu alipeana, nilitumia for my cost. Na kutoka pale ikawa is for my cost. Bwana asifiwe sana. Isije ikafika kiwango ya kutugharimu. Bwana asifiwe sana. Sio pesa zako nahitaji, unajua saa zingine wahubiri tunaambiangwa unahubiri hivyo sababu ya unaweza kuwa kuna kitu unahitaji. Hapana. Nataka uweze kuelewa ya kwamba kila kitu Mungu huwa anapeana kwa neema yake. Ikiwa for example, hii church tumesema tutakuwa tukilipa rent tarehe 5. Bwana asifiwe sana. Hiyo tarehe 5 kuna pesa inaweza ingia tu. Unaweza enda tu kazini ile unafanyanga, my brother. Hiyo supermarket yako. Ukiwa pale, wateja wakuwe wengi zaidi. Na lengo la Mungu ni aone ndani yako. Na unajua maandiko inatuambia Mungu haangalii kama mwanadamu. Mungu anaweza akakupea kwanza kidogo ambayo haijapita mahitaji yako, inatoshana vizuri. Nahitaji kashati ya Christmas. Na unapata pesa inatosha ile kashati. Na huko unajua tunahitajika. Ikiwa utaweka pale, basi ujue hiyo is your own cost. Lakini ikiwa utafanya kazi ya Mungu, ujue hiyo itakuwa cost ya Mungu na utaprovide. Bwana asifiwe sana. Nikufananishe na nini Bwana? Oh. Nikulinganishe na nini Bwana? Hakatekekaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani, kila kitu, kila saa, Bwana huwa mwaminifu. Haleluya. Anaweza akaifanya kwa utukufu wake. Anaweza akafanya ili aweze kujitukuza mwenyewe, iwapo utakuwa tayari kufanya ni kwa ajili yake. Neema ya Bwana ikakuangukie, mtu wa Mungu.
Neema ya Bwana ikakubebe katika kumtumikia Mungu. Usije ukagharamika mahali popote, usije ukahisi uchungu mahali popote, na fedha zako unazotoa ni kwa ajili ya hiyo huduma, na huduma ingine Bwana atakapokupa akakupe neema ya kusimama katika hiyo pengo. Simama na miguu yako. Rakabozikadayan. Nikufananishe na nini Bwana? Nikulinganishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe hafananishwi. Sema nikufananishe.